Ni watu wa heshima pahala popote. Hili hata makafiri wenyewe hawapingi, wanajidai kutuita magaidi, kutuchomekea tu. Na hii inasababishwa na baadhi ya ndugu zetu wengine wanasababisha tuonekane kwamba hali hiyo, lakini hasa Muislamu hawezi kuitwa gaidi, chuki tu hizo basi. Muislamu ndio wa kwanza kutangaza amani. Muislamu ndio wa kwanza kutangaza amani. Muislamu ndiye ambaye waweza kudondosha kitu, Muislamu akakwambia kitu chako. Lakini iangalie Dar es Salaam na Waislamu walivyo, unaweza ukawakuta Waislamu hapo, kitu kinadondoka, jamaa anaambia, akitokezea mtu pengine kama atakuwa na thuluthi ya chembe ya imani, amwambie mwenzi, bwana unatupa basi Muislamu mwenzio ndo atakuminyia, mwachie bwana we, mwache apotee huko bwana we, kwa nini bwana, halafu tutagawa pea, mwache apotee. Dar es Salaam hiyo na miji mingine, lakini Dar es Salaam imeonekana, sijasikia hata siku moja matangazo yote ya redio wanayotangaza, basi mengi husikia kondomu, sijui pombe, sijui ni, sijasikia kama kuna pesa zimeokotwa. Hili mie linanitia huzuni sana. Sijasikia jiji hili kama jamani, kuna hela zimeokotwa au pochi imeokotwa. Kwa hivyo mwenye hela yake aje achukue hapa redio fulani, televisheni fulani. Zogo lote lokuwepo, ukisikia matangazo mengi unashtuliwa kwanza. Sasa ukisikia ile unataka kusikiliza kuna nini? Kuna jambo la maana. Kutakuwa na disco mpaka asubuhi, wanawake bure bure, wanawake na vinywaji vya aina zote vitakuwepo. Maana yake vinywaji vya aina vyote mpaka usaha, ndo maana yake, ndo vinywaji vya aina yote. So watu wa motoni si watakunywa usaha?